Inaonyesha kwamba watu wa Dar es Salaam mna changamoto kubwa sana. Ya kwanza, barabara za mitaani. Na ni kweli, ukitembea maeneo mengi ya Dar es Salaam utaona mabarabara mazuri mazuri makubwa makubwa, lakini ukishaingia tu ndani, mtaa wa kwanza tu wa nyuma hamna barabara. Mvua zikinyesha ni hatari. Pili, maji. Taarifa za serikali huko zinaonyesha Dar mna maji nzuri sana ya maji, lakini ukienda deep utaona nusu ya wakazi wa Dar hawana maji ya bomba. Tatu, ajira. Na hii ni taarifa ya utafiti, si yangu tena, utafiti ambao umefanywa na serikali. Na kwenye hili la ajira ndio tunakuja kupata hili tatizo la wamachinga ambao Dar es Salaam imeathirika zaidi kuliko mikoa mingi sana. Sasa haya ni mambo ambayo lazima chama cha siasa kiyafanyie kazi, sababu kama lengo lako ni kuona utajiri wa nchi unatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na ili ufanye hivyo ni lazima ushindane kwenye uchaguzi, ushinde, uunde serikali, ama ni serikali ya mtaa au serikali kuu. Maana yake ni kwamba ni lazima wewe ujihusishe na zile kero za wananchi ambazo zitawafanya wakupe wewe kura ili uunde serikali, si ndio? Sasa kumekuwa na utamaduni wa mambo kama haya kujadiliwa kitaifa. Sisi kitaifa, mfano hili jambo la wamachinga, tuna halmashauri kuu ya chama, wale wajumbe wa halmashauri kuu walioko hapa, tumepitisha azimio la halmashauri kuu kwa ajili ya idara ya utafiti ya chama kuandaa rasimu ya sera ya wamachinga, namna ya kukabiliana na tatizo la wamachinga. Hatutaki sisi twende kulalamika tu, lazima tuje na mapendekezo kwamba mtatatuaje, mtafanya nini nyie, kama nyie ndio ambao mmepewa madaraka mtafanya nini? Na mimi nitawapa mfano, na huwa tunapenda kuutoa sana huu mfano. Sisi tulipochaguliwa Kigoma mwaka 2015, lakini mama ambao wanafanya biashara jioni Kigoma, siku leo tuna ziwa, jioni kuna samaki wanakamatwa, wanavuliwa mchana, wanaitwa kachinga, na wauzaji wakubwa wa zile samaki ni kina mama. Wavuvi wanaenda mchana wanavua, kina mama wananunua kwa wavuvi, wanakaa barabarani wanauza kwa watu ambao wanatoka makazini kwenda nazo nyumbani, samaki fresh kabisa kutoka ziwani wa mchana, sio wale wanaovuliwa usiku kukamata asubuhi. Sasa tukakuta CCM kila kina mama wale wakipanga samaki zao wanapeleka migambo wa halmashauri, wanawakamata, zinatupwa zile samaki, zinaharibiwa. Tukasema sisi hatuwezi kuongoza halmashauri namna hii, lazima tuwe na mbadala, na tukapata mbadala. Tukaamua kuchukua mtaa mmoja ambao umegawa mji kati kwa kati, tukaufunga ule mtaa. Kila ikifika saa 10 jioni ule mtaa gari hazipiti, tukaufunga, tukauwekea pavements, tukauwekea taa za usiku, tukaongea na majirani kwenye ule mtaa, watu ambao wako tayari kutoa vyoo kwa ajili ya kutumiwa na watu, lakini wanalipwa, yani ile ni kipato kwake. Na wale waliokuwa tayari tukawatengenezea vyoo kama mkopo, wanapolipa wale wanaotumia ule mkopo unafanyaje? Unalipa. Leo hii ukienda Kigoma pale utakuta kuna soko la jioni limeshamiri, kina mama hawakimbizwi tena na migambo, wana eneo lao la kufanya biashara zao, wala hakuna tatizo lolote. Sasa na sisi ni halmashauri kwa kadogo, kwa nini CCM isiende kujifunza kwetu? Pale Kariakoo, na tutoe mfano kwenye halmashauri kuu, kwa nini usiifanye Kongo ikawa ni wamachinga? Kwa nini? Yaani kinashindikana nini?
Kwamba unachagua mitaa kadhaa, unasema hii itakuwa ni ya wamachinga tu, na machinga akionekana kwenye mitaa mingine amevunja sheria. Wananchi watakataa hii? Si kila mtu anapata, si kila mtu anapata riziki yake. Lakini hebu angalieni namna ambavyo watu wamevunjiwa, hata maeneo ambayo wala huhitaji kuvunja. Na kuna maeneo watendaji wa kata wanacheza dili na watu wenye uwezo kifedha ili pavunjwe, wale wenye uwezo kifedha waongeze maduka yao. Na nimeona mwenyewe hayo maeneo sehemu mbalimbali za Dar es Salaam. Lakini kwa sababu wanaambiwa kwamba kuna amri kutoka juu wa machinga waondolewe, wanajificha kwenye kichaka cha wamachinga, halafu wanasema kwamba wanasafisha mji. Nimemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema wanasafisha mji, kwa maana ya kwamba kuwaondoa wamachinga ndio kuufanya mji msafi, si ndio? Kwa hiyo wanawaambia wananchi kwamba ni wachafu, na hawatatui tatizo la kudumu la kwa nini wamachinga wanaongezeka, kwa nini wafanyabiashara wadogo wanaongezeka. Hili halitatuliwi. Yaani viongozi wetu wanachukia zile sio dalili, yani ishara za umaskini, lakini hawachukizwi na mzizi wa umaskini. Sababu mzizi wa umaskini ni uchumi wetu ambao unawafanya watoto wanaomaliza mashule na vyuo kukosa kazi. Leo kuna wamachinga wana degree. Siku moja nimemsikia mmachinga anahojiwa ana masters kwa sababu hana kazi. Juzi nilimsikia waziri mkuu alikuwa Zanzibar kule, anasema kuna ajira, yani watu ambao wameajiriwa ni milioni 24. Lakini hizi ni takwimu tu, kwa sababu Watanzania wote ambao wapo kwenye umri wa kufanya kazi kati ya miaka 15 na miaka 64 ndio watu ambao wanaitwa nguvu kazi ya taifa. Wako kwenye umri wa miaka wa kufanya kazi ni wako milioni 31. Watu kati ya miaka 15 na miaka 64 wako milioni 31. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, katika hawa asilimia 73 wana kazi. Lakini katika hawa asilimia 73 wanaambiwa wana kazi, 61 ni kilimo, mifugo, uvuvi na misitu. Kwa ni kazi ambazo sio rasmi. Wa pili wanaochangia kwa kazi, yani ukiangalia idadi ya watu wanafanya kazi gani, asilimia 14 biashara. Hiyo biashara ni kina nani? Sio wamachinga. Sasa unapowavunjia, sio wewe mwenyewe unaongeza tatizo la ukosefu wa ajira katika nchi. Hili ndio tatizo kubwa ambalo tulilonalo. Mmeambiwa hapa, mmeimbishwa kwamba nchi ni ya uchumi wa viwanda kwa miaka 5, si ndio? Tulikuwa tunaimbishwa hapa nchi ni ya uchumi wa viwanda miaka 5. Mnajua ni asilimia ngapi ya Watanzania wameajiriwa kwenye viwanda? Asilimia 3.7 tu. Yaani katika kila Watanzania 100 ni wanne tu tuseme. Maka 3.7 ni 4 au sio? Wanne tu katika 100 ndio ambao wameajiriwa kwenye viwanda. Mnasikia nchi yetu ni tajiri wa madini, tuna dhahabu, si tuna shaba, tuna nini. Mnajua ni asilimia ngapi wa Watanzania wameajiriwa kwenye madini? Mnajua? 1.4. Yaani katika kila Watanzania 100 ni mmoja tu ndio ameajiriwa kwenye sekta ya madini. Kwa uchumi wetu ni fyongo, hauzalishi ajira. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa na tatizo la watu kujitafutia riziki, na watu wanajitafutia riziki, anachukua meza yake ataweka barabarani auze juisi ya miwa, Auze machungwa, auze ni sio machinga hawa au wengine. Sasa serikali isionee aibu umaskini wa watu wake, isiuone umaskini ni uchafu. Serikali ikae chini kwa utulivu mkubwa, iangalie ni namna gani ambavyo watu ambao wanamaliza mashule wanaingia kwenye nguvu kazi, vijana wanapata ajira za kutosha, ama huko huko kwenye sekta ya kilimo, uvuvi, mifugo, viwanda na kadhalika. Lakini ni lazima kuwe na mkakati maalum. Sisi upande wa ACT Wazalendo, idara yetu ya sera inafanya hiyo kazi, tutatoa. Lakini serikali ni lazima, na sisi ni chama cha siasa, na mimi nawategemea watu wa Dar es Salaam, nyinyi ndio ambao mna wamachinga wengi zaidi kuliko mikoa mingine. Wa mkoa wa pili unaopata kwa wamachinga ni Mwanza, Makoroboi kule. Lazima tuwasikie viongozi, kama tulikwambia kwenye halmashauri kuu, mkiongea mambo haya kwa nguvu zote zote zote. Ndugu zangu, nimeeleza hapa kuhusu la tume, lakini kama ambavyo watu wengi wanazungumza, hatuwezi kuwa na tume huru bila kuwa na mabadiliko ya katiba. Kwa ni wajibu wetu, ni na vikao vyote vya chama vimezungumza hili, maamuzi ya vikao vyote vya chama vimezungumza hili. Kila tutakapopata nafasi lazima tuzungumzie suala la upatikanaji wa katiba mpya. Mjadala, sababu ni mjadala ambao tayari umeshaanzwa. Namna gani ambavyo tunafikiria ndio mambo lazima viongozi wajadiliane katiba. Ni kweli Kondo Mungu alikuwa anaongea hapa Kenya walipopambana na nini, lakini hatimaye walikuja kukaa mezani, sababu katiba haiandikwi barabarani. Barabarani utaenda kuleta mchamcha, sio? Utashinikiza, sio? Na mashinikizo yakishakaa vizuri, wakubwa, viongozi na kadhalika na wananchi wanakaa kwa ajili ya kuipata katiba. Kwa lazima sisi kama chama tuendelee kupaza sauti, na sisi kama viongozi tumeshaamua kwenye vikao vyetu tutaendelea kupaza sauti kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda. Mahali ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 5 iliyopita ni mbaya sana, mbaya sana. Mengine mnaanza kuona hapa ni matokeo ya kudharau na kutopinga udikteta ambao tulikuwa nao. Leo hii watu wanalalamika umeme, unasema generator hapo yana unguruma kwa sababu hamna umeme, au si? Au kuna lazima generator tu muda wote, sababu hamna umeme. Lakini tunapata hii tabu kwa sababu kuna mtu mmoja tu aliamua kwamba uwekezaji wote kwenye gesi achana nao, tunakwenda kwenye maji. Sasa yale maji hayajaleta umeme, uwekezaji kwenye gesi haukufanyika, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kaleta ukame. Mnafanya nini? Haya ndio madhara makubwa ya miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kupambana kuhakikisha viongozi wanawajibika kwa wananchi. Unapokuwa na kiongozi ambaye hajali mwananchi hatari yake namna gani, ndio haya madhara ambayo tunayapata sasa hivi. Nimezungumza kuhusu maji hapa. Kero kubwa ya maji, watu wamekaa wanalalamika kuhusu maji. Hii Dar es Salaam kulikuwa kuna mradi mkubwa sana ambao uko mkoa wa Morogoro wa bwawa linaitwa Kidunda. Bwawa ambalo lilikuwa linamaliza kero ya maji, yani nyakati kama hizi ambazo mvua ni chache. Bwawa la Kidunda lilikuwa kama reserve, lingekuwa kama reserve la bwawa la akiba, lina pump maji kuyaleta Dar es Salaam. Ni bwawa kubwa, kazi yake sio maji tu ya kunywa, ni pamoja na umwagiliaji na kadhalika. Kiongozi mmoja siku moja aliamua tu, sitaki uwekezaji wa bwawa la Kidunda. Leo Dar es Salaam na safu maji. Kigamboni kuna visima vilichimbwa na serikali yenyewe, visima sio 23 sijui, visima ambavyo 13 tayari vimekamilika, Vina maji, vina mita za ujazo za maji zaidi ya milioni 250 hivi kwa siku, lita za ujazo milioni kama 560. Nusu ya mahitaji ya maji Dar es Salaam yako hapo Kigamboni. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imeshindwa kuhakikisha kwamba mabomba tu yanakonektiwa ili maji yaweze kuwa pampu muweze kupata maji. Yako hapo Kigamboni. Hii ni kutokana na hali ya kutokuwajibika. Mimi naamini kama Dar es Salaam ingekuwa ni ile ambayo ina madiwani wa upinzani, ina wabunge wa upinzani, leo msingekuwa na shida ya maji, kwa sababu wabunge wale wangesema, lakini wabunge CCM watasema. Nyinyi hapa mna kero ya maji, mmesikia mbunge yoyote wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumza? Yoyote hata mmoja yupo? Hiyo ndio hali halisi ya demokrasia ya vyama vingi, sababu kuna nidhamu ya chama, hamna kuongea hivi, hakuna anayeongea. Ndio maana lazima turudi kwenye the path ya demokrasia. Zamani nakumbuka kuwa kuna uhamasishaji mkubwa wa watu kwenye vikundi ili wajiunge na mifuko ya hifadhi ya jamii, na moja ya sifa kubwa ya faida kubwa ilikuwa ukijiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii, hata wale wanaojiunga kama voluntary members unapata bima ya afya. Toka mwaka 2018 mtu yoyote anayejiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii hapati tena bima ya afya. Ile bima ya afya inaitwa SHIF, hapati. Kwa kuna mambo makubwa ambayo yamefanywa katika nchi hii yanayowadhuru wananchi moja kwa moja, lakini sababu ya ukandamizaji hayakuzungumzwa, yakaachiwa yafanyike. Leo hii watu wanaumizwa na madhara yake ndio ambayo tunaendelea kuyaona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wa chama, tuna kazi kubwa kama nilivyoeleza, tuna kazi ya kuhakikisha ya kwamba tunarudi kwenye njia ya demokrasia, na hatuwezi kurudi kwenye njia hiyo kwa kunung'unika nung'unika, kwa kulialia. Tutarudi kwenye njia hiyo kwa kurudi na kujipanga, kuhakikisha uongozi wa jimbo ni imara, uongozi wa kata zote ni imara, uongozi wa matawi yetu kwenye mitaa ni imara. Hiyo ndio itakayotufanya watu wa mitaani wasimamie serikali ya mtaa ili kuja kuiondoa kwenye uchaguzi. Watu wa katani wasimamie ngazi ya diwani ili kuja kumuondoa kwenye uchaguzi. Watu wa jimbo wasimamie watu wa mbunge ili tuje kumuondoa kwenye uchaguzi. Na sisi watu wa taifa tuhakikishe kwamba tunaiondoa CCM madarakani ili nchi hii iweze kubadilika. Kwa tuna majukumu ambayo ni lazima tuyafanye viongozi. Tuna wajibu huu ambao tumepewa. Tuna mtihani huu ambao sasa uko kwenye mikono yetu, na lazima tuwe na uimara, lazima tuwe na umoja ili tuweze kufanya haya mabadiliko ambayo tunataka kuyafanya. Hali ya nchi yetu si nzuri. Nimesoma magazeti, gharama za maisha zinazidi kuongezeka, vitu vinapanda bei, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo Watanzania wanalalamikia ni maisha. Umaskini bado ni wa hali ya juu sana. Sasa chama cha siasa ambacho hakihangaiki na haya kinashindaje kinachoitwa hearts and minds, nyoyo za watu? Ndio kazi ambayo ACT Wazalendo lazima iifanye kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye majimbo na kwenye ngazi ya taifa. Bila kuungana kwa pamoja, kazi hiyo hatutaweza kuifanya hata kidogo. Ndugu zangu, haya ni yale makubwa ambayo nataka niyaseme ya kitaifa.